Kila mtu anafahamu kuhusiana na msiba mzito ambao umetokea Mwanza. Tumekutana na HBABA. HBABA msibani. HBABA, pole kwa msiba mzito.
Tushapoa, tushapoa. Ndio hivyo, ametangulia, tupo nyuma yake. Ni funzo na ni fundisho pia.
Mwanza ni nyumbani by the way. Tukio limekuwa zito sana Tanzania nzima. Kwako HBABA, una nini cha kuzungumzia kwanza kuhusiana na hili tukio kwanza, kama mmoja kati ya watu ambao ni wakazi wa Mwanza?
Mimi kwanza nitoe pole kwa familia zote mbili. Napenda kutoa pole, ila mimi kwa sababu wote nilikuwa nawafahamu, lakini SWALLHA ndiye alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa rafiki yangu sana. Kwa hiyo napenda kutoa pole kwa wazazi wake na familia nzima na wana Mwanza wote na Watanzania wote. Kila mtu ajua kitendo ambacho kilichotokea si kizuri. Hakuna mtu kapendezewa na kilichotokea. Lakini iwe funzo na fundisho kwa vijana na kwa watu wote pia kwamba tufikie mahara basi hasira zetu tuzirudishe nyuma. Tusiwe na maamuzi ya ghafla na tusiwe na ile jazba ya kukaa na kitu kwenye roho. Na ndio maana mimi naambiaga watu kila siku, jifunze kutoa kitu kilichopo moyoni. Usikae na kitu. Mtu anaweza kukuona unazungumza kitu akachukulia kawaida, lakini ni bora uzungumze watu wajue kuliko kukaa kimya. Kwa sababu hata kilichotokea kila mtu nadhani historia ya ndugu ameisikia, ni kwamba nini kilichotokea. Inabakia angejua au tungejua. Lakini nachoweza kusema tu namwombea dua, kwa sababu sisi sote tuko safari moja. Hakuna mwanadamu atakayebakia. Pua zetu zimeangalia chini na wote tutaenda chini.
Nilisikia una ukaribu wa hii familia. Ukaribu na hii familia uko vipi kwako?
Mimi ni mwanafamilia. Yaani ukizungumzia familia, mimi ni mwanafamilia. Ni mwanafamilia kabisa haswa. Kwa hiyo ni kwamba nimeumia, nimesikitika kwa sababu nilikuwa kwenye furaha na furaha yangu pia ilikuwa ni kubwa, hata yeye mwenyewe pia aliiona. Baada ya Diamond Platnumz kunipa ubalozi wa Wasafi Bet, nilipotoka pale alinipigia simu akanipongeza sana, akaniambia hongera kakangu, nimeona umefanya kitu kizuri sana, kuomba msamaha ni kitu kizuri sana, usikae na kitu. Nikamwambia asante, lakini kwa sababu mimi nilikuwa na haraka haraka tukuongea vitu vingi, na pia alikuwa amepanga baadaye kuja kwenye show, lakini kuna muda wakati mimi nimeshuka, kuna mtu alikuja kunipa taarifa, kwa sababu nilikuwa nishamuuliza mbona leo simuone SWALLHA, sababu si kawaida yake. Yaani shughuli yoyote kubwa ambayo inafanyika, yeye alikuwa ni mpenzi na ni mtu ambaye anapenda burudani. Alafu kikubwa tena kakake nilikuwepo na anajua niko na Diamond Platnumz na tayari nishakuwa balozi wa Wasafi Bet. Ni kitu ambacho nilipopewa taarifa kiukweli nijisikia vibaya sana, kwa sababu katoka kunipongeza mchana alafu baadaye napewa taarifa ambayo ni tofauti. Nisikitika sana na nikajisikia vibaya kwa sababu mume wake nilikuwa namfahamu. Hata kabla hajawa mume wake alikuwa mimi na yeye tunafahamiana vizuri na tushawahi kuzungumza vitu vingi sana mimi na yeye. Na SWALLHA alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana kuliko mtu yoyote. Na hata kwenye video ya Mariam aliyefanya makeup ni SWALLHA. Na kuna baadhi ya video ambazo sasa nimeposti nilikuwa na SWALLHA. Ni rafiki, ni ndugu, ni mtu wa karibu sana na mimi. Kwa nimesikitika na nimeumia sana kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kuwa mkweli. Mimi nimeumia sana sana, na Watanzania wengi wameumia sana, ndugu pia wameumia sana, na wapo watu walioumia zaidi yangu mimi. Lakini ukaribu wangu mimi na yeye ndicho nachokizungumza sasa hivi mimi hapa. Na kwa sababu mimi na SWALLHA tulikuwa marafiki sana. Sio urafiki wa juu juu, wa kushauriana mpaka kuongea naye vitu vingi vya msingi. Nilikuwa ni mimi. Mpaka nilikuwa namshauri kufungua ofisi kwa sababu ya makeup. Nilikuwa ni mimi ndio nilikuwa namwambia. Lakini unaambiwa safari ya mwanadamu, kila mtu hakuna ajuaye kesho yake. Ametangulia, tupo nyuma yetu, tujifunze pia. Ili ni funzo kwa sisi vijana na watu wote dunia nzima ijifunze. Yaani kwamba ukimwona mwenzio na unapoona mwenzio katangulia ama mtu wako wa karibu, inabidi nawe ujifunze pia, ujue kwamba unatakiwa uishije pia duniani tunapita.
Umempoteza mtu wa namna gani kwako HBABA?
Ni mtu muhimu sana kwangu kwa sababu ni mwanadada ambaye alikuwa mcheshi sana, alafu tulikuwa tunabadilishana naye mawazo sana. Ni mtu ambaye yani nikiwa na jambo langu lolote, hata ukienda kumuuliza mdogo wake atakwambia jambo lolote la kwangu nilikuwa simfichi, nilikuwa naongea naye vitu vingi. Naye alikuwa akiwa na jambo lolote lazima aniambie kitu chochote, kwa sababu tulikuwa ni marafiki mpaka ndugu. Anaweza akapiga simu, ongea na baba, nikaongea na mzee, ongea na mama, nikaongea na mama. Ni mtu ambaye tulikuwa naye karibu sana. Kwa hiyo nilipopata taarifa, kwa kweli, yani tuongee ukweli kwa tukio lililotokea, hata kama mimi sikuwa naye karibu, kila mtu kasikitika, kwa sababu ni kitu ambacho ni bora hata mtu augue, upewe taarifa anaumwa au itokee nini, lakini kifo cha ghafla cha maamuzi ya binadamu, tupunguze hasira, tusiwe na jazba jamani. Ukiwa na kitu jifunze sana kutokuwa na maamuzi ambayo sio ya msingi na sio ya busara, yanakuharibia kila kitu. Kwa tujifunze kurudisha hasira zetu nyuma, tusizitangulize mbele, kwa sababu zinakuja kuleta madhara na zinakuja kuleta matatizo makubwa. Kwa mfano ndugu yangu SWALLHA, familia ilikuwa pia inamtegemea kwa sababu alikuwa ni mdada mpambanaji, mfanyabiashara na pia anafanya shughuli zake za aina mbalimbali. Kwa familia ni pengo kubwa na ni pigo kubwa. Kwa mwanaume pia na yeye pia upande wake, sababu alikuwa ni mfanyabiashara, na yeye pia kwenye familia yake ni pengo kubwa sana. Kwa tujifunze sana kurudisha nyuma hasira zetu. Siwezi kusema chanzo kwa sababu sijui chanzo. Siwezi kuzungumza labda maamuzi aliyoyafanya sio mazuri sababu mimi mwenyewe sikuwepo. Lakini kikubwa tu ni kwamba tujifunze sana tunapokuwa na silaha, tusiwe wepesi sana wa kufanya maamuzi. Ndio maana hata mimi napenda kusema kwamba mtu yote ukimuona anatoa silaha ovyo ovyo, toa taarifa polisi. Jeshi la polisi lipo kwa sababu yetu sisi. Kamripoti mtu. Kwa nini mtu aanze kwa kutishia tishia? Tutoe taarifa polisi. Silaha sio nzuri kwenye kumtishia mtu. Silaha ni kwa sababu ya kukukinga wewe kama kumetokea tatizo lolote kubwa, uhalifu na nini na nini na nini, kama mtu tu kuna tatizo la, lakini sio silaha kwa sababu ya kwenda kumuua mke wako jamani, sio kitu kizuri. Subira, tujifunze subira sana. Ndio maana mimi napenda nikiwa na kitu niseme. Mimi hata kama ukinisema vibaya, lakini nikiwa na kitu acha niseme, kwa sababu nikikaa nacho kinaweza kikaniumiza sana. Kwa tujifunze, ukiwa na kitu jaribu kuambia watu ama kusema. Acha mtu akuone mjinga, mpuuzi, una akili, lakini wewe mwache akuone. Lakini ukweli wako kutoka moyoni, acha useme. Huwezi jua labda SWALLHA alikuwa na vitu vingi vya kuzungumza, lakini halikuwa analifikisha swala kwenye familia. Leo hii tunamsindikiza ndugu yetu. Narudi pale pale, tujifunze kwenye hivi vitu, sababu hata mimi hii hali ambayo, kwa sababu tulikuwa ni marafiki mpaka ndugu. Anaweza akapiga simu, ongea na baba, nikaongea na mzee, ongea na mama, nikaongea na mama. Ni mtu ambaye tulikuwa naye karibu sana. Kwa hiyo nilipopata taarifa, kwa kweli, yani tuongee ukweli kwa tukio lililotokea, hata kama mimi sikuwa naye karibu, kila mtu kasikitika, kwa sababu ni kitu ambacho ni bora hata mtu augue, upewe taarifa anaumwa au itokee nini, lakini kifo cha ghafla cha maamuzi ya binadamu, tupunguze hasira, tusiwe na jazba jamani. Ukiwa na kitu jifunze sana kutokuwa na maamuzi ambayo sio ya msingi na sio ya busara, yanakuharibia kila kitu. Kwa tujifunze kurudisha hasira zetu nyuma, tusizitangulize mbele, kwa sababu zinakuja kuleta madhara na zinakuja kuleta matatizo makubwa. Kwa mfano ndugu yangu SWALLHA, familia ilikuwa pia inamtegemea kwa sababu alikuwa ni mdada mpambanaji, mfanyabiashara na pia anafanya shughuli zake za aina mbalimbali. Kwa familia ni pengo kubwa na ni pigo kubwa. Kwa mwanaume pia na yeye pia upande wake, sababu alikuwa ni mfanyabiashara, na yeye pia kwenye familia yake ni pengo kubwa sana. Kwa tujifunze sana kurudisha nyuma hasira zetu. Siwezi kusema chanzo kwa sababu sijui chanzo. Siwezi kuzungumza labda maamuzi aliyoyafanya sio mazuri sababu mimi mwenyewe sikuwepo. Lakini kikubwa tu ni kwamba tujifunze sana tunapokuwa na silaha, tusiwe wepesi sana wa kufanya maamuzi. Ndio maana hata mimi napenda kusema kwamba mtu yote ukimuona anatoa silaha ovyo ovyo, toa taarifa polisi. Jeshi la polisi lipo kwa sababu yetu sisi. Kamripoti mtu. Kwa nini mtu aanze kwa kutishia tishia? Tutoe taarifa polisi. Silaha sio nzuri kwenye kumtishia mtu. Silaha Ni kwa sababu ya kukukinga wewe kama kumetokea tatizo lolote kubwa, uhalifu na nini na nini na nini, kama mtu tu kuna tatizo la, lakini sio silaha kwa sababu ya kwenda kumuua mke wako. Jamani, sio kitu kizuri. Subira, tujifunze subira sana. Ndio maana mimi napenda nikiwa na kitu niseme. Mimi hata kama ukinisema vibaya, lakini nikiwa na kitu acha niseme, kwa sababu nikikaa nacho kinaweza kikaniumiza sana. Kwa tujifunze, ukiwa na kitu jaribu kuambia watu ama kusema. Acha mtu akuone mjinga, mpuuzi, una akili, lakini wewe mwache akuone. Lakini ukweli wako kutoka moyoni, acha useme. Huwezi jua labda SWALLHA alikuwa na vitu vingi vya kuzungumza, lakini halikuwa analifikisha swala kwenye familia. Leo hii tunamsindikiza ndugu yetu. Narudi pale pale, tujifunze kwenye hivi vitu, sababu hata mimi hii hali ambayo imetokea